Wanasemanga wacheza vyombo waokokangi.
Hapana. Sio.
Juu wakishamaliza kuimba, pasta akikuja kuhubiri wanaenda nje.
Okay, unajua shida ni sisi sote ni wachezaji wa vyombo. Na same same ndio maana unapata tunasema wanawake ni wale wale. Wanawake wanasema wanaume ni wale wale. Same name.
Basi mimi huona most of the time hata unajua mkishamaliza kuimba, pasta akikuja kwa madhabahu
mnaondoka. Ili kwa mara nyingi inakuanga.
Hiyo ni nini wewe inawasumbua?
Unapata nani wa kucheza vyombo amecheza ana focus kabisa vizuri. Wakati ya mahubiri ako na nini?
Na simu.
Ndio ameenda kwa Facebook ana chat ana kila kitu kidogo kidogo hivi amemcall toka nje. Utamwona time ya kutoa sadaka ya kuimba.
Na sasa tena hatatoa sadaka.
Hatatoa.
Juu saa ile watu wanatoa sadaka, yeye anacheza vyombo.
Anacheza
Kwa hivyo wacheza vyombo watoangi sadaka.
Okay, unajua kitu ambayo iko pasa ambaye alinifunza, mimi nakumbuka wakati nilifika Kenya, nilikuwa nakatwa mshahara, nilikuwa nalipwa 4,000. Nilikuwa nakatwa mshahara ya ile ya
Tithe. So pasa wako alikuwa anakulipa, alafu anakata tithe mwenyewe.
Yeah. Si tu baba ananitumia.
Anakata kwanza.
Ye mwenye anaona ndo ni 4,000, so 4,000 tutoe Ya Mungu, so 4.
400.
Kuna 3,600.
Anakupea hiyo So hiyo tithe ulikuwa unatoa by force.
Upende usipopenda.
Sio kwa kupenda kwako.
Alinifunza tena hiyo. Mara ya kwanza nilicomplain, but the more naendelea kuishi na yeye na kunifunza, nikaangalia ya juu hata Uganda nilikuwa natoa tithe.